Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunashukuru kwa nafasi nyingine tumeipata ya kushirikiana neno la Mungu katika siku hizi za mwisho. Tunamshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai aliyotupatia siku ya leo. Kila tulichoweza kukifanya na kikawa chema mbele zake na mbele za wanadamu, sifa na utukufu ni kwake yeye Yesu Kristo. Tunasema asante. Kwa yule ambaye anahitaji kupata neno la kumpa moyo wa kusonga mbele katika safari hii ya kwenda mbinguni siku hizi za mwisho, karibu. Chukua Biblia yako, tutaenda mistari hadi mistari tukishirikiana wiki hii Mungu ametupatia nini. Karibu sana. Tunawashukuru na kuwaombea wale wote ambao wanamtafuta uso wa Bwana kwa kumaanisha, wale ambao mioyo yao wanajua kabisa kwamba hizi siku za mwisho, safari ya kwenda mbinguni sio lele mama, sio ya mzaa, sio ya kucheza, sio wale ambao hawajamaanisha. Kwa hiyo wanatafuta neno la Mungu wakiendelea kutengeneza ule wokovu wao kwa hofu na kutetemeka. Hofu na kutetemeka nini? Kwamba wakijua Mungu anaona yote, anasikia yote. Malaika wao Mungu aliyotupatia wanaandika kila tunachofanya, kila tunachosema, na mara nyingine hata ninaamini kabisa hata mawazo tunayowaza hayajificha mbele za Mungu, anayaona. Ndiyo maana leo ninaguswa kuendelea na kuendelea na kuendelea kwa kadri Mungu atanipa uwezo kushirikiana neno la Mungu na watu wa Mungu. Kwa hiyo karibu. Ninapenda sana Zaburi 119 mstari wa 11. Hii ni mojawapo ya mistari ya kukariri kama una watoto, kama una watu unawafundisha, kama tunavyowafundisha watu walioko wanafuatilia mafundisho yetu, tafuta mtu wa kumfundisha, ndipo na wewe utazidi kujaa neno la Mungu. Ili katika zile thawabu watu wanapewa kwamba umemsaidia mtu ametoka sehemu moja kwenda nyingine, kumkaribia Yesu, kumtii Yesu na neno lake, kutunza utakatifu, kujitayarisha kuingia mbinguni, na wewe umekuwa umechangia mahali pale. Zaburi 119 mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hii ndiyo maana tunajaribu kutumia njia mbalimbali kuwapa moyo watu wa Mungu, kuwapa wanasema motisha, kuwapa haleluya encouragement watu wa Mungu kusoma neno. Soma neno kwenye Biblia, hasa ya kitabu. Funua neno, soma. Kama ratiba ukiomba tushare ratiba na wewe, labda unaenda taratibu. Haya sio mashindano. Hizi sio mbio za mwenge wala ni nini. Wewe soma. Soma, utafakari lile neno. Na kabla ya kusoma unamwambia Roho Mtakatifu akufunulie kutokana na wewe unavyolielewa neno. Kusikiliza mahubiri ni neno zuri, kusikiliza mafundisho mbalimbali ni mambo mazuri, kusikiliza shuhuda ni mambo mazuri, lakini ni zaidi kuliko yote ni wewe ukisoma neno la Mungu. Na ninaamini kabisa ipo hukumu tutapewa tunaomfuata na kumwamini Kristo, kwa kiasi gani na serious kiasi gani tunasoma na kutafakari neno la Mungu. Kumbuka mstari huu mwingine, haleluya, katika siku hizi za mwisho, kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 na 14. Huu ni mstari mwingine ambao tunakusihi ujitahidi kuukariri. Nitakwambia kwa sababu gani. Unasema 13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika kwa mlango huo. Samahani, nitarudia huo mstari. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Katika safari ya kwenda mbinguni, usije ukajiaminisha hata siku moja. Katika safari ya kwenda mbinguni, mtu wa Mungu, usije ukawa na kiburi kwamba umeokoka miaka kadhaa, kwamba umeisoma Biblia, umeimaliza mara kadhaa. Usije ukajiaminisha. Hiyo ni njia mojawapo hatari ya kudhania mtu tumesimama. Hili neno ni hata kwa ajili yangu mimi. Unaweza tukajikuta tumesimama, kumbe tumeanguka. Njia ni nyembamba. Hasa hizi siku za mwisho, njia ni nyembamba. Kwa maana hiyo, hili neno ukilikariri, kama unamfuata Kristu kweli 100% kwa kiasi unachoweza, kwa nguvu zote na yani kila uwezo Mungu aliokupatia, lazima utajaribiwa. Ni lazima utajaribiwa. Kama sio kila siku, kama sio mara kadhaa kwa siku, basi angalau mara kadhaa kwa wiki, au angalau mara moja kwa wiki, lakini lazima utajaribiwa. Ukijaribiwa, mtu wa Mungu, hili neno ninaomba ujikumbushie wewe kwamba njia ni nyembamba. Na nikwambie siku za mwisho hizi, kama tulivyoambiwa katika haleluya, tulivyoambiwa katika Mathayo 11 mstari wa 12 kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hii siyo nguvu ya kimwili. Ndiyo utakwazwa, utatusiwa, utadharauliwa, shetani atatumia mtu yoyote yule au njia yoyote yule kukwambia kazi unayofanya ni kazi bure. Usishangae kabisa. Tena wewe msifu Mungu, na yule mtu muombee Mungu amsamehe, na wewe pia tubu kwa upande wako. Mungu, inawezekana mimi nimesababisha huyu mtu kusema neno hili, kwa upande ambao nimeshiriki kumsababisha akanikwaza, naomba unisamehe. Naomba na yeye pia mwelekeze katika hii safari ya mbinguni, na yeye atubu na umsaidie na yeye katika safari yake. Lakini usishangae mambo utakayokutana nayo. Kama ni kwenye ndoa, ushangae kama ni watoto, kama ni kazini, kama ni mtaani. Kwa sababu gani? Siku hizi za mwisho tuna simu, tuna kompyuta, tuna mambo mengi. Kwa hiyo information zinawafikia watu kwa haraka. Kwa maana hiyo basi, kuna watu wengi zile information zinazowajia, ile jinsi ya kuchuja inawapa changamoto. Tunashindwa kusahau kwamba tunachoangalia, tunachosikiliza, tunachosoma kinatuathiri roho zetu. Ndio kuna mama mmoja napenda sana, huwa anafundisha mara nyingi, na rafiki zangu wengine huwa tunaongea mambo ya Mungu. Utajikuta wakati mwingine umekaa mahali au mmetembelea mtu kwao, huna amri mahali pale, wamewasha television. Ile television, vitu vinavyoendelea pale, wewe unajua kabisa hutakiwi kuviona wala kuvisikia. Aidha utafute njia ya kuamka, uende chumba kingine au uende sehemu nyingine, uende jikoni, utafute kama mtu mama anayepika kule umsaidie, au kama nyumba ina mfanyakazi. Nyumba hujaizoea, unafanyaje? Unajua ujanja, mtu wa Mungu. Unafanya ujanja, unaziba hata masikio, unaangalia pembeni, uangalie TV. Hivi unajua ufalme wa mbinguni unavyotafutwa kwa bidii. Ni bidii kwako wewe mwenyewe, sio watu waliokuzunguka, sio vitu vilivyo mchungaji wako. Na sisi tunaofundisha neno la Mungu, na sisi tunaitafuta mbingu pia kwa bidii. Tuna majukumu, tuna vitu mbalimbali, majukumu Mungu ametupatia, majukumu ya familia. Sasa wewe pambana, tafuta uso wa Bwana peke yako, yani wewe peke yako, yani kwa bidii yako. Sikiliza mafundisho, msikilize mtumishi wa Mungu kanisani, msikilize mchungaji wako ambao una amani uko chini yake, anatunza roho yako, lakini wewe pambana leo. Kwa mfano ratiba tulionayo ya kusoma neno, leo nimesoma kiasi gani? Hivi malaika wangu anayeandika mema na mabaya, nimesoma kiasi gani neno la Mungu? Leo nimeshuhudia watu wangapi? Leo nimeshiriki na neno la Mungu? Na katika kutembea kwako utaona vitu vingi. Acha vile vya kuona kwenye mtandao, acha vya kwenye television. Utaona watu wameandika vitu fulani, nikwambie kuna vitakavyokukwaza. Kama nilivyosema, kuwa mwepesi kutubu, tubu wewe kwanza kama umesababisha, na muombe ule mtu Mungu amsamehe. Halafu songa mbele. Usikae unawaza unahukumu mtu. Kwa sababu ukimuona mtu anafanya kitu akimpendezi Mungu, ujue kuna changamoto fulani katika maisha yake, kuna changamoto fulani kwa jinsi ambavyo anatembea na Mungu. Mwambie Mungu, naomba msaidie huyu mtu. Msaidie huyu. Kama ni uko kwenye ndoa ni ngumu. Tena hiyo ndio ngumu zaidi. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, siku hizi za mwisho watu wa Mungu, shetani anajua hata kupeleka kilabu cha pombe, hata kupeleka kwenye mambo ya dhambi, yani yako wazi kabisa dhambi. Wengi wetu hata kwenda kusema hata kuiba, hata utajitahidi usiibe chochote, msimdhulumu mtu kitu chochote. Atakupata wapi? Kwenye makwazo. Kwenye makwazo. Tena makwazo ya watu wa karibu. Ndiyo maana makwazo huwa mara nyingi ni makwazo kama yalivyo tabia ya mtu mwingine. Huyu mama akawa anasema, anafundisha, anasema, kubali ili uweze kuingia mbinguni, kubali hata haki yako. Haki yako kubali uiweke pembeni. Kwa sababu gani? Atatokea mtu wa kanisani, wa huduma, labda umemhudumia au unamwamini, mnaomba pamoja, au mtu wa karibu, labda wa ndugu yako, unamsaidia kitu fulani, mnakubaliana, labda ngoja labda nikuje, nahitaji nani mtoto aende shule, vitu kama nisaidie. Unamsaidia, makubaliano, labda umrudishie. Yeye alikuwa anatoa ushuhuda wake huyo mama. Alimsaidia mtu tena mmoja wao wa watumishi wa Mungu pale anapohudumu. Lakini yule badala ya kusema nimeshindwa kurudisha, badala ya kusema nimepata changamoto nitachelewa kurudisha, yule mtu alimruka kabisa. Alimruka 100%. Si hamna maandishi? Nani alikuwa shahidi? Alimruka. Hakutaka kurudisha ile pesa aliyomsaidia. Na wakati akisema watoto wangu wana njaa. Hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Iwapo una mtu wa karibu, unafanya wajibu wako, nazungumza na kina mama kwenye ndoa, unafanya mambo yote unapaswa kufanya kama mke. Mpendwa, mwambie Mungu, yani kama ni nyimbo, kama ni zaburi, kama ni nini, mwambie Mungu, naomba hii iwe ndio njia yangu ya kuingia mbinguni. Naomba nitumike bila kulalamika, bila kinyongo, bila kuhukumu, kwa sababu pia ni mwanadamu, ana thamani mbele yako. Huyu anayenikwaza, huyu ambaye ananidhalilisha, Mungu, ninaomba hii iwe ndio njia yangu ya kuingia mbinguni. Ninapokuomba Mungu umbadilishe huyu mtu, ninapokuomba Mungu umrekebishe huyu mtu, ninaomba ikitokea umeniita sipo duniani kabla huyu mtu hajabadilika, ninaomba hii ndio iwe njia yangu ya kuingia mbinguni. Ina maana Mungu, kila ninachofanya kwa huyu mtu na hakithamini na hashukuru na anazidi kufanya udhalimu, Mungu, hii ni sadaka mbele zako. Watu wa Mungu, siku hizi ni za mwisho. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio wanaoteka. Utakwazika kwa mengi. Wenye kufanya huduma wengi tunaongea, tunashauriana. Ehe, hizi ni siku za mwisho. Huduma za siku hizi za mwisho ni tofauti na zamani. Ni lazima utapitia mengi, lakini wewe kwa yote mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, kwa sababu kumbuka, roho za watu tunazokutana nao siku hizi za mwisho, ile mitandao, njia nyingi za kufikia akili ya mtu na roho ya mtu kwa kuangalia, kwa kusikiliza, Yaani shetani amepata nafasi ya kuingia ndani ya wanadamu. Ndani ya wanadamu. Anaingia kwa njia nyingi: macho, kusikia, kuona. Na vingine unakuta wengine wanaambiwa hata kunachokivaa. Hiyo ni somo la siku nyingine. Ulichokivaa hujakiombea au hakitakasiki. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukavivaa havitakasiki, ni vya kuzimu. Sasa ni Roho Mtakatifu akufunulie. Mafundisho yapo, lakini kama unaona katika kutembea kwako, labda mwingine unashambuliwa bado na ndoto, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Hivi ni nini tumejitolea tuweze kufanikiwa Mungu atukastahili kuingia mbinguni? Kuna wakati Roho Mtakatifu ananisemesha, anasema hivi, kuna aliyepitia mateso sawa sawa na aliyopitia, hata kukaribia aliyopitia mateso ya Yesu mpaka kufika msalabani. Kuna aliyopitia hayo mateso. Sasa Roho wa Mungu akaniambia, kwa nini watu wanaambiwa acheni kitu fulani, fuateni njia hii, enendeni jinsi hii? Watu wanalalamika, huo wokovu umezidi, nyinyi mmezidi, utakatifu ndio namna hiyo. Roho wa Mungu anasema ndio, ananirudisha kwenye huu mstari wa Mathayo 11 mstari wa 12 kwamba ufalme wa mbinguni hupatikana, haleluya, kwa nguvu, na ni wenye nguvu wanaoteka. Na tena njia ile, Mathayo 7:13 na 14, njia ile ni nyembamba na ni wachache watakaoiona. Sasa mtu wa Mungu, hatutanyamaza. Tunarudia, wengine wanadhania mbona wanajirudia rudia. Ni sasa kwenye matangazo wale watu ambao ni wako kwenye mastadi ya matangazo wanasema hivi, mtu anatakiwa aone tangazo la kitu fulani labda mara 7 hivi na zaidi ndio litamuingia. Mtu wa Mungu, kama hujaokoka, Bwana Yesu anakuja wakati wowote. Ninakusihi kama hujaokoka, hii sio dini wala sio dhehebu. Fungua mwenyewe maandiko, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38 na kuendelea. Yesu amesema yeye ndiyo njia ya ukweli na uzima. Hakuna atakayeingia mbinguni isipokuwa kupitia yeye Yesu. Kama huamini ninachozungumza, wewe Google tafuta shuhuda za kujehanamu na mbinguni. Utaona Mungu anatumia watu mbali mbali. Kuna mmoja mama wa watu huku nchi ya Marekani, mwezi wa 3 tarehe 21 Bwana Yesu amemtwaa. Ameaga dunia. Na alipata neema miezi kadhaa kabla hajaondoka, hajafariki. Mungu alianza kusema naye, akabadilika, akabadilika, akabadilika. Mbinguni tunaenda kwa vigezo vya neno la Mungu, vigezo vyake Yesu yeye mwenyewe alivyovitoa kwa neno la Mungu, sio tunavyodhania sisi na sio tunavyoelewa sisi. Sasa ndicho maana tunakusihi mtu wa Mungu, fungua neno la Mungu, lisome kwa wewe mwenyewe. Kama tunafundisha, unapima hii liko kwenye neno la Mungu. Hivyo Mungu ananisemeshaje kwa neno hili? Mungu anasemaje kuhusu mstari huu? Tunaambiwa tuache kitu fulani, tunaambiwa tufanye hivi. Hivi hili ni kweli? Na kwa taarifa yako, Mungu hapendi tuteseke. Ila mateso yapo kwa sababu mfalme wa dunia hii ni shetani. Na ameingia watu, na ninavyozungumza sasa hivi anazidi kuingia watu. Kwa sababu watu hawajui wanavyojifunua, wanavyojifungulia njia. Na kwa vile watu hasa hata wengine wameokoka, wanaamini kabisa nikishaokoka mimi nimeokoka, naenda mbinguni. Sihitaji hata kutubu sana. Yaani mimi hata sikosei. Kwa hiyo kama mtu hatubu, mtu hajitakasi, mtu hasomi neno la kutosha. Kusoma neno sio kwamba ujue neno la Mungu uweze kubishana na mtu, hapana. Unasoma neno la Mungu ili likubadilishe. Yaani ili ni neno la Mungu ni kama taa. Linamulika. Linakuonesha, hapa umeona hapa, hapo unatakiwa ubadilike. Umeona na hapa, hapo unatakiwa ubadilike. Umeona hapa, hapa, unaona kwenye hebu tufungue Timotheo 2, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3. Tumeambiwa mstari wa wapi? Wa 16. Kila andiko Lenye pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao, na kufanya nini? Na kwa kuwaongoza, na nini tena? Na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Funua neno la Mungu, soma neno la Mungu. Tafuta ratiba inayokufaa. Sio lazima ifae ufuate ya kwetu. Tafuta inayokufaa, ila kila siku soma neno kiasi kwamba yani rohoni mwako unasema leo nimesoma neno. Yani kila siku challenge yako unamwambia Mungu, naweka chini television. Mungu, naweka chini kuchati. Mungu, naweka chini mazungumzo yasiyokuwa na maana. Nataka nikae chini ya miguu yako Bwana Yesu, nijifunze. Roho Mtakatifu, hebu nifundishe. Mimi neno hili nataka kuelewa hili neno la Mungu. Utaona kama kuanzia ratiba zetu unaona tumechanganya Agano la Kale na Agano Jipya kumsaidia mtu ukiisha mwaka anakuwa amesoma Biblia kiasi cha kizuri cha kutosha. Sio mashindano kwamba tumalize sijui kwa muda gani, hapana. Wengi wanakuja kwenye inbox. Mtu akijiunga leo na kundi la Biblia, tunampa kwenye inbox yake ya WhatsApp, tunampa wiki ya kwanza na ya pili. Wapo wenye spidi ya kali, wapo wenye spidi ya taratibu. Lakini wote tunamshukuru Mungu hata angalau mtu amekuja kuanza safari. Na tunaendelea kumuomba Mungu, kuwaombea, kwa sababu watu wanapitia changamoto mbalimbali katika kusoma neno. Lakini soma neno likumulike. Likikumulika, sasa unamwambia Roho Mtakatifu, ninaomba sasa hii hapa ile eneo mimi ninazungumza sana bila hekima. Ninaomba unisaidie. Mimi ni wa kuhamaki kwa haraka, naomba unisaidie eneo hili. Mimi nina udhaifu katika eneo hili, nifanyeje? Kama kuna watumishi wa Mungu mnashauri, yani wewe fuata neno la Mungu linavyotaka. Okoka kama hujaokoka. Kama umeokoka, usiwe unasindikiza wenzako wanaojitahidi kwenda mbinguni. Nina maana gani? Kama umeokoka, kimbia mbele kwenye ile njia nyembamba. Kimbia mwendo. Sio muda mwendo wa kusuasua. Muda umekwisha. Muda umekwisha. Kama huoni dalili zimekuzunguka, muda umekwisha. Ndio maana safari yako ya kwenda mbinguni ya wokovu haiwezi kuwa rahisi. Ikiwa rahisi, mtu wa Mungu, ogopa. Ogopa. Ina maana shetani anaona wewe sio tishio. Lakini kama ni ngumu, kama ina changamoto, kama unadhihakiwa, kama kwa kutenda mema, kwa mfuata Yesu, kama unaitwa majina, huyu naye amezidi ulokole wake, huyu naye hivi, huyu siku hizi naye hivi, wale ambao zamani mlikuwa mnaungana nao kwenye dhambi, wewe songa mbele. Na mtu akikuletea maneno ya umbea, ya kusema mtu, mwambie mtu wa Mungu, nikwambie kitu, sitaki kukukwaza, ila siwezi kuzungumza maneno mengi ya kumsema mtu. Unajua neno la Mungu linasema hata tutahukumiwa kwa kila neno linalotoka tunaloshiriki kuzungumza. Kwa hiyo nitashindwa kuongea muda mrefu. Unisamehe kwa hilo. Usimdanganye, mwambie tu siwezi, kwa hiyo siwezi kuongea kwenye simu muda mrefu. Sitaweza kuongea naye. Unamsema mama fulani ana shida, tumuombee, njoo tumuombee. Hapo hapo. Hapo ndio unakata kilimilimi cha uongo. Kuna mtu aliyekamilika? Hata mimi naongea na wewe sijakamilika. Bado nina madhaifu mengi. Kila siku naambia Bwana Yesu hapa, hapa bado, Bwana Yesu hapa bado, Bwana Yesu hapa bado. Nimekuja kwenye kuongea leo na wewe kwamba siku hizi za mwisho, songa mbele, songa mwendo. Mambo yanakwenda kuwa magumu zaidi. Iwapo vitu unavyoonywa katika neno la Mungu uachane navyo, vinakupa changamoto. Uko mbele ya safari, mambo yanakwenda kuwa magumu zaidi. Funga mkanda, tii neno la Mungu. Utaonekana mshamba, utaonekana mjinga, utaonekana umechanganyikiwa, lakini ikitokea Bwana Yesu amekuita leo sai, dakika hii, yani unamaliza kusikiliza tu ujumbe, Bwana Yesu kakuita, umeaga dunia, unakuwa umejitengenezea njia. Tunavyofundisha, weka alamu kwenye simu yako kila masaa 3 au chini ya masaa 3. Unaomba kwa kumaanisha kweli kweli. Unatubu, unashukuru, na unatafuta maandiko ya kusimamia. Unatubu, unashukuru, Unaomba kama watu waliokuzunguka, anza kuombea kwanza watu wengine. Upende zaidi kutafuta watu waliokuzunguka katika maisha yako, uwaombee hao kwanza. Kisha waombea hao, mwambie Bwana Yesu shida zako, jifunike kwa damu ya Yesu, omba ulinzi, funika kila kitu, bariki watu wako waliokuzunguka, kama uko kazini, wakubwa wako wa kazi. Yaani hiyo ni tano bora, unachukua tano bora au sijui mnapewa chai bora. Chukua muda huo vizuri. Ishi maisha yako ya utakatifu wewe. Kumbuka una malaika wako anaandika. Kumbuka na mapepo wanazunguka zunguka kuona huyu kuna mlango hapo wa kuingia kwenye maisha yake, kuna mlango hapa. Masaa 24 tuna hiyo. Kuna shuhuda ziko nyingi mno jinsi unavyotembea na Mungu. Kama umeokoka leo, unasikia watu wanafundishwa wafunike kichwa, kina wanawake wafunike kichwa hasa wakiwa wanaomba. Hujalielewa. Usiache wokovu, endelea na wokovu. Kuna siku utaelewa huo mstari. Kwa sababu kuna mwingine kafikia kiwango anafunika kichwa muda wote kiasi kwamba asipofunika kichwa amelala usiku usingizini, hana kitambaa, anaota ndoto mbaya. Mungu anamuonya. Ni mtu anatembea kwenye njia nyembamba na wako watu viwango na viwango. Sasa ina maana huyu ambaye bado hajafunika kichwa hataenda mbinguni? Ni Mungu ndio ataamua siku ya mwisho, sio mimi. Ndicho maana unatakiwa ujue neno la Mungu. Ndio maana ukisikia watu waliopata neema ya kupata shuhuda za jehanamu na kuona kushuhudia jehanamu na mbinguni, kwa sababu Mungu anaelewa watu kusoma neno la Mungu imekuwa changamoto, kuamini neno la Mungu imekuwa changamoto. Mungu ni mwema sana, alitengeneza jehanamu kwa ajili ya mashetani na mapepo, sio kwa ajili ya wanadamu. Anatumia shuhuda. Wapo ambao hizo shuhuda nazo wanazibishia. Ndicho maana sasa tutaendelea sisi kufundisha, kwa sababu ikifika siku mimi ni ulifundisha nilivyokuambia. Ulifundisha kuhusu hii mistari nilikwambia uongee na watu wa Mungu, ulifundisha. Sitataka nihukumiwe. Hapana. Kwa hiyo wewe utaingia mbinguni kwa jinsi ambavyo unapambana katika siku za mwisho uingie mbinguni. Ni kwa nguvu, nguvu kweli. Nguvu sio mchezo. Nguvu ya kukwepa dhambi, kukwepa kunajisiwa roho yako na akili yako na ufahamu wako, kukwepa makwazo, wanakukwaza, unawaombea Mungu awasamee. Kwanza unatubu, alafu unaombea Mungu awasamee. Alafu unamwambia Mungu, ninavyohudumu hapa, ninakutumikia wewe. Sio kwamba watu wanishukuru, sio kwamba watu waone nafanya kazi ya Mungu. Ninafanya hivi kwa sababu Mungu wewe umeniita. Nifundishe neno la Mungu kwa watu wako. Ukishaokoka mtu wa Mungu, tafuta mtumishi wa Mungu atakaye kubatiza kwa jina la Yesu. Unahitaji mafundisho kuhusu ubatizo? Kuna linki chini ya hii message, tutakupatia utaelewa kwa nini ubatizo kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunavyoelewa ni hivyo. Tutakuelekeza tunavyoelewa sisi. Sio kuogopa watu wengi watakwazika, tunafundisha. Neno la Mungu linasema nini? Tutakupatia. Ndicho tulichoitiwa. Tatu, unajifunza kuhusu Roho Mtakatifu ukimwamini Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Roho wa kweli. Ndicho maana wakati unajitayarisha, inabidi ujitayarishe. Unajitayarisha vipi? Unasoma neno, unatunza utakatifu, unajifunza neno, unamtii neno la Mungu ili roho yako inakuwa safi. Atakapoingia Roho Mtakatifu ukanena kwa lugha, ni ndimi za mbinguni. Kwa sababu hatari iko hapa. Umeokoka, umebatizwa, hutunzi utakatifu, bado unachezea dhambi. Kuomba unajivutavuta, kuomba masaa mengi, labda masaa kadhaa kila siku, yani unachakachua wokovu wako, uko nusu nusu. Ina maana ukiacha mlango vibaya, litakuingia pepo, litanena kwa lugha, nakwambia. Na utajua kwa vipi matunda katika maisha yako. Hiyo ndio hatari iliyopo. Kutunza utakatifu na umeokoka sio ni hiari, ni lazima. Kuna faida nyingi mno, wala hili sio somo la siku ya leo. Hapa nimekuja kumpa moyo mtu wa Mungu kwamba njia hii ni nyembamba, songa mbele. Usikatishwe tamaa na kitu. Usikatishwe tamaa na makwazo. Usishangazwe na yanayokuzunguka na yale unayoyaona ni mengi.
Na chunga macho yako yanaangalia nini. Kuna taarifa nyingi ziko kwenye mtandao, nyingi. Wewe angalia ile ya kukusaidia wewe kwenda mbinguni na kumsaidia mtu mwingine akaenda mbinguni. Na wapo wengi wetu tunaongea, tunashare shuhuda mbalimbali. Wapo ambao mnawashuhudia ndugu zenu, jamaa na marafiki na hawawaelewi. Mtu wa Mungu sikwazike. Kumbuka watu wamefungwa, sasa wewe waombee. Mungu naomba wamsaidie wafunguke. Ukiziwi wa kiroho na upofu wa kiroho waondolee. Tena kuna huwa tunapeana moyo na wakina mama hasa wanaoomba. Ni sawasawa unakata mbuyu kutumia shoka. Maombi ya kuombea mtu aliyefungwa ufahamu, hataki kuokoka, hataki kubadilisha maisha. Ni sawasawa unakata mbuyu mpana mkubwa sawasawa saizi ya nyumba. Wewe unakata na shoka. Kila ombi ni shoka ka, shoka ka. Unadhania ni ya miaka mingapi? Sasa wewe omba, muombee, kazi yako imekwisha. Roho wa Mungu akikushuhudia, rudi tena. Mueleze kuhusu kitu fulani. Usikwazike. Amefungwa. Usikasirike. Mwingine atakujibu vibaya kabisa, vibaya kabisa kukukwaza. Usikasirike. Tuna deal na watu roho zao siku za mwisho wamekamatwa vibaya. Shetani amekamata watu vibaya mno. Songa mbele. Kila siku isipite, mtu wa Mungu. Uwe umejifunza kitu kipya katika neno la Mungu kupitia kitabu hiki, neno la Mungu, Biblia. Wale ambao mko nchi za nje ambao hauna Biblia, bahati mbaya umeenda nchi ya nje alafu ulikuwa hujaokoka, kwa hiyo huna Biblia. Mimi huwa ninawaombea kwa mzigo kwamba tafadhali, kama unaruhusiwa kupokea package, mizigo mahali, wewe tuma message kwenye hii link kwa nchi uliopo, tutakutumia Biblia ya Kiswahili. Tutakutumia. Hii ni huduma tumeanza. Kuna wachache walioko Tanzania tumeanza nao tayari, kwa sababu hao ni watu ambao wako chini ya huduma yetu. Yaani mtu anafundisha watu neno, ni wachanga katika neno la Mungu, wanahitaji Biblia, tunawatumia. Yaani kule zinanunuliwa, wanapelekewa. Lakini kama huko kwingine unahitaji Biblia ya kitabu, tafuta kwa Biblia ya kitabu. Na una mahali unafanya kazi mahali, lakini kuna mahali unaweza ukapokea Biblia, wakakupokelea Biblia ukaipata. Kama kwenye kazi yako unaruhusiwa kuwa na Biblia, tujulishe, tutakutumia Biblia ya Kiswahili, au kama unataka Kiingereza tutakutumia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Bwana Yesu akubariki. Nimekuja leo hapa kumpa mtu moyo. Pambana. Usilaumu mtumishi yoyote wa Mungu kwamba huyu hafanyi. Hapana, naye ni mwanadamu anatafuta mbingu. Hujui majukumu mtumishi wa Mungu aliyekuwa nayo. Kama shida yako mtumishi wa Mungu huyu unaona hakusikilizi au kwa chochote kile, muombe Mungu atakuonesha mwingine aliye sahihi. Usiende kwa mtumishi wa Mungu yoyote anayekuomba pesa au kimbia mbali. Uko mahali hatarini. Kwa sababu mtumishi wa Mungu akikubariki, Roho Mtakatifu atakuwekea mzigo. Kama Roho Mtakatifu anaona upande mbegu pale, utoe sadaka, utaelekezwa tu, tena utaitoa kwa amani yako ya moyoni. Lakini usifuate mtumishi ambaye anakudai pesa. Wapo watumishi waaminifu, wapo, watakusaidia. Mungu ni mwaminifu, ametupa neno lake. Kama umeokoka, Bwana Yesu akubariki. Kuna link katika kila message tunaweka link. Anayetaka kuokoka kuna sala ya kufuatilia, ukaomba, ukaokoka. Ila usishangae majaribu utakayopitia. Kama ulikuwa una njia ya kupata pesa, ujue kwenda mbinguni kuna gharama. Kama njia zilikuwa sio halali, shetani atazifunga. Mara nyingi wanazifunga. Kwa hiyo Mungu atakupatia njia nyingine halali za kufanya nini? Kupata kipato. Usiogope. Mateso aliyopitia Bwana Yesu hayalinganishwi na haya majaribu tunayopitia duniani. Yaani sadaka na kafara aliyotoa Bwana Yesu, mateso aliyopitia sisi tuokolewe, hayalinganishwi na changamoto tunazopitia hapa duniani. Kwa hiyo Mungu akubariki, na tutaendelea kukuombea na tutaendelea kufundisha kwa kadri Mungu anatupa uwezo wa kufundisha, na tutaendelea kumtumikia. Elder Casmyn Emmanuel Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry anawasalimu na anawaombea na anaendelea kumwamini Mungu kwa ajili ya kufunguliwa kwenu wokovu wenu, na Mungu awatengenezea njia, na Mungu awahifadhi ili mkaweze kufikia wakati mkastahili kuingia mbinguni. Kila mmoja wetu nafasi wakati ukifika. Na sisi muendelee kutuombea, na Bwana Yesu awabariki sana. Asante.